Abu Bakar radhiallahu anhu akashindwa kustahimilia, akamwambia Umayya ibn Khalaf, ala tattaqillaha fi hadha almiskin, wewe huogopi Mungu? Humuogopi Mungu namna unavyomfanya huu maskini, asubuhi jioni, wewe ni kumtia adhabu, kumtesa, kumtesa, hata mata, mpaka lini? Umayya ibn Khalaf akamwambia Abu Bakar, anta alladhi afsadtahu faanqidhhu mimma tara, asema wewe ndio uliyemharibu, wewe na mwenzako, hangepata mateso haya, lakini shida ni wewe na huyo Muhammad, mwokoe kama waweza. Faqala Abu Bakar, af'al, basi nitafanya hivyo. Indi ghulamun aswadun ajlad minhu wa aqwa ala dinik u'tikahu bihi, asema mimi niko na kijana mtumwa, mfanyikazi wangu, na ni mtumwa na ana nguvu kuliko huyo Bilal, na huyu yuko katika dini yako, hajakubali Uislamu. U'tikahu bihi, tubadilishane, wewe nipe Bilal, mimi nitakupa huyu. Umayya akasema kad qabilt, basi nishakubali, maadamu ana nguvu na ni barobaro, huyu hanisikii, sipati manufaa kwake, nishakubali. Faqala Abu Bakar huwa lak, basi huyu kijana mchukue. Fa'atahu Abu Bakr as-Siddiq ghulamahu dhalik wa akhadha Bilalan fa'ataqahu, akamchukua Bilal akaambia, wewe sasa ni mtumwa, lakini nimekuachilia huru, nenda. Na pia katika riwaya nyingine ilikuwa ni kwamba alitoa pesa pia. Katika riwaya Ibn Abi Shayba, Qais ibn Abi Hazim asema ishtara Abu Bakr Bilalan bi khamsi awaqin, alimnunua Bilal kwa pesa za dhahabu fungu 5. Sasa lakini hapo alikuwa akiteswa na Abu Jahal. Sasa huku Umayya alikuwa akimtesa na huku Abi Jahal alikuwa akimtesa. Akampatia Umayya yule kijana, akampatia Abu Jahal pesa, akamchukua Bilal akamwambia yuko huru. Katika watu Abu Bakar aliwanunua na kuacha huru ni Abu Fukaiha na pia Amir ibn Fuhaira. Kadhalika mwanamke anayejulikana kama Zinira, tulimtaja katika darsa iliyopita. Zinira ni mwanamke ambaye alikuwa ni mtumwa, akamnunua akamwachilia huru, kisha akapatikana na mtihani. Mtihani gani ulimpata Zinira alipoachiliwa huru? Naam, akawa kipofu. Quraysh akasema alikuwa kipofu kwa sababu, akasema umekuwa kipofu kwa sababu umeacha kuabudu masanamu. Akasema la, ni mtihani kutoka Mwenyezi Mungu. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu akamrudishia akaweza kuona. Kadhalika aliweza kuwanunua watu wengine, An-Nahdia, mwanamke pamoja na anajulikana kama Nahdia na watoto wake wa kike wawili. Kadhalika mwanamke anayejulikana kama Muammil. Kwa hivyo Abu Bakar radhiallahu anhu hakuwanunua watu wanaume peke yake, alinunua wanaume na wanawake na kuachilia huru. Na hili jambo lilimtia huzuni babake Abu Bakar radhiallahu anhu. Kwa nini babake alipata habari kwamba kijana wako yuanunua watu kisha yuachilia huru? Na hii ni hadith hasan, hadithi ilikuja katika Hakim fil Mustadrak. Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma asema Abu Quhafa walid Abi Bakr, Abu Quhafa babake Abu Bakr radhiyallahu anhu alimuita akamwambia maneno haya: ya bunayya, ewe mtoto wangu, inni araka tu'tiqu riqaban dhi'afa, mimi naona watafuta wanawake wanaoteswa, watu madhaifu, wewe ndo wachukua kisha wanunua waachilia huru. Falau annaka idh fa'alta ma fa'alt a'taqta rijalan juldan yamna'unaka wa yaqumuna dunak. Ambia basi ikiwa umeamua kusaidia watu, basi wasaidie watu ambao wana nguvu zao, ili kesho baadaye ukiwahitaji watakuwa na wewe. Siwezi kukuzuia wewe kutumia pesa zako, lakini hawa wanawake madhaifu na watakufaa nini? Abubakar akajibu akasema, ya abati, e baba, innama uridu ma uridu lillahi azza wa jalla, mimi haya ninayoyafanya nayataka ni kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikashuka aya Mwenyezi Mungu akimzungumzia Abu Bakar radhiallahu anhu, namna alivyowasaidia wanyonge waliokuwa Makka. Mwenyezi Mungu asema, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil'usra wama yughni anhu maluhu idha taradda inna alayna lalhuda wa inna lana lalakhirata walula faandhartukum naran taladha la yaslaha illa alashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha alatqa. Kisha naam, alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Allahu akbar. Hii ilishuka kwa ajili ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Mwenyezi Mungu asema, alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Atoa mali yake kujitakasa, atoa mali yake na hataki shukrani kutoka mtu wala mtu kumsifu. Awasaidia watu wala hatarajii wale aliowasaidia waje kumsaidia. Kwa nini yafanya haya yote? Hataki msaada, hataki wale wanaofanya ihsani waje kumsaidia. Yafanya kwa ajili ya lengo moja, illa isipokuwa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, atafuta radhi na uso wa Mwenyezi Mungu katika hili. Mwenyezi Mungu asemaje? Wala sawfa yarda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu asema nitamfurahisha Abu Bakar, nitamfurahisha mpaka aridhie. Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu akisema mja wangu nitakufurahisha, kuna furaha baada hapo? Wallahi hakuna furaha baada hapo. Yeyote atakayekuja kukufurahisha haiwezi kukufurahisha kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii aya ilishuka kwa ajili yake, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Masahaba walimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na walijitolea kwa hali na mali, na alimpenda Mwenyezi Mungu na alipenda dini ya Mwenyezi Mungu na waliwapenda ndugu zao katika dini ya Mwenyezi Mungu. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kumpenda yeye. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujazie katika kifua chetu mahaba ya mtume wake. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika kifua chetu mahaba ya ndugu zetu katika Uislamu. Ndugu Muislamu, sema hii dua aliyetufundisha Mtume SAW sallam, ihifadhi. Kuanzia leo soma hii dua: Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbik. Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbik. Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbik. Maana yake ni kwamba hii dua Mtume alikuwa akiomba, Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka hubbak, naomba unipende na mimi nikupende, naomba unipende na naomba mimi pia nikupende. Wa hubba man yuhibbuk, nami nimpende yule unayempenda na yule anayekupenda pia anipende. Wewe Mwenyezi Mungu ampenda nani? Ampenda Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akujalie pia umpende. Wa hubba kulla amali yuqarribuni ila hubbik, na unijalie nipende kila amal ambayo itanijalia niwe karibu na mapenzi yako. Kuna mambo ukifanya Mwenyezi Mungu atakupenda. Miongoni mwao ni as-salah, miongoni mwao ni birrul walidain, miongoni mwao ni aljihad fi sabilillah. Haya ni katika amal Mwenyezi Mungu apenda. Sasa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia upende yale vitu ambayo itakuwa sababu yeye kukupenda. Ahibati fillah, kwa munasaba wa mfungo sita, watu wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi na wewe tuweza kufanya mambo gani ili iwe ni ishara ya kwamba twampenda sallallahu alaihi wasallam? Ni mambo gani tukiyafanya mimi na wewe itakuwa ni ishara kwamba twampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sisi hatuko pamoja na yeye, yeye ametutangulia, ameenda mbele ya haki, na Mwenyezi Mungu atujalie tukutane naye katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mambo gani ambayo tuweza kufanya ikawa ni ishara ama ikawa ni signs ya kuonyesha kwamba huyu yampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jambo la kwanza ni mtu kufuata maamrisho yake. Ukimpenda mtu utamsikiza. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tumfuate yeye, na si kumfuata kwa mambo madogo, kwa kila kitu kadri ya uwezo wako. Watawadha, waosha mikono yako, viganja vyako waviosha. Akili yako wasema Mtume alifanya vipi alipokuwa akiosha. Waosha mdomo wako na kusukutua, wajiuliza alikuwa akifanya namna gani. Allahu akbar, wa rukuu, wasema ni dua gani Mtume alisoma hapa. Uko naye katika kila hali. Walala, wataka kulala kama alivyolala Mtume SAW salam. Alilala kwa udhu, akiweka mkono wake kwa kulia akisema bismika Allahumma amutu ahya. Waamka namna alivyokuwa akiamka Mtume SAW salam, wasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Watoka kwa mkono wa kulia, watoka nyumbani umevaa viatu, waanza kwa upande wa kulia. Kwa nini Mtume alifanya? Waingia msikitini, waleta dhikra aliyosoma. Dua gani Mtume alisoma alipokuwa akiingia msikitini? Wahalumma jara. Haqiqat almahabba huwa ittiba'. Kumpenda mtu ni kumfuata na kumsikiza. Hii ni ishara kwamba wampenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba yeyote ambaye yataka kuingia janna, hakuna njia ya kuingia janna ila kwa njia aliyokuja naye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataka janna, milango yote na njia zote za kufika peponi zimefungwa isipokuwa njia aliyokuja naye nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kwa yeyote ambaye yataka malipo na yutarajia malipo kutoka Mwenyezi Mungu na yutarajia kufaulu siku ya Kiyama, basi awe amefata njia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma wafiqna biittiba'i nabii sallallahu alaihi wasallam. Tuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe ni wenye kumwiga na kumfuata. Tayib, kumsikiza na kufuata maamrisho yake.
Mwenyezi Mungu asema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambayo anayowapatia chukueni, ipokeni. Mtume amesema ahlan wa sahlan. Yale ambayo anayotukataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuepukane nayo. Wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo ametukataza tuepukane nayo. Mwenyezi Mungu asema yale aliyowakataza wachaneni nayo. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukubali yote anayoyasema bila kuwa na shaka nayo. Maadamu Mtume amesema ahlan wa sahlan, maadamu Mtume amesema sami'na wa ata'na. Usiwe na shaka na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haingii akili itakuwaje? La, maadamu Mtume amesema ni ya kweli, akili ikubali isikubali, hiyo ni mambo ambayo hufai kuwa katika hali kama hiyo. Maadamu yamekuja maneno ya Mtume na hadith ni sahih, usiwe na shaka nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kusema uongo kabla kuwa mtume, na tumesoma katika sira, na baada kuwa mtume pia hajawahi kusema uongo, bali yote anayoyasema mtume ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametaka aseme, na yoyote anayoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam basi huwa ni ya kweli, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo amemwambia sema hivi. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mwenyezi Mungu asema. Yote anayoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam hasemi kwa sababu amejisikia kusema, he feels like saying it, la, kwa sababu ametaka kusema, la. Yote ameyasema kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio amemwambia, in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumwiga, kufuata maamrisho yake, kuepukana na makatazo yake, kadhalika kuamini yote anayoyasema. Njia ya tano ya kuonesha kwamba mpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba pindi anapotajwa washindwa kujizuia, wasema sallallahu alayhi, sallallahu alayhi wasallam. Washindwa, ukisikia nabii wasema sallallahu alayhi wasallam, an-nabii sallallahu alayhi wasallam au alayhi salatu wassalam. Almuhim kuswali as-salatu wassalam ala rasulillah. Tayib, hili ni jambo kumswalia Mtume Mwenyezi Mungu mwenyewe yafanya, yamswalia mtume wake, na malaika wanafanya, wanamswalia mtume wake, na sisi waumini pia tumeamrishwa tumswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala man? Ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Tayib, Mwenyezi Mungu anapomswalia mswalia vipi? Mwenyezi Mungu ni kumsifu, athana. Mwenyezi Mungu yamsifu mtume wake, hivyo ndio wanavyomswalia. Malaika wanavyomswalia ni kumwombea rahma wanaposema Allahumma salli ala Muhammad, na sisi pia tunamswalia kumwombea rahma na maghfira na thana. Ahibati fillah, hadithi mbili muhimu lazima tuyazingatie tunapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba, atadruna manil bakhil, mwajua ni mtu gani ndo bakhili, mchoyo, mtu ambaye anabana khairi? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza bakhili katika ummatu Muhammad ni yule ambaye ninapotajwa haniswali. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa wewe unaposikia khairi, ishara ya kwamba wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni pindi anapotajwa automatically wamswalia Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hadithi ya pili muhimu katika mlango wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akuswalia na malaika wake wanakuswalia, na sisi waumini Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alaihim, swalieni mtume wangu. Kaifa nusalli alayka, tukuswalie vipi? Sasa wewe ikiwa wataka kumswalia mtume, njia bora ya kumswalia mtume ni njia aliyotufundisha. Wama huwa illa salatu ibrahimia, ni swala alikuwa salatu ibrahimia tunayosema katika swala yetu. Iko vipi? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikiwa wataka kumswalia mtume, hii ndo swala bora zaidi. This is the best swala waweza kusema. Waweza kusema swala hii mara 100, mara 1000, mara 10,000. Hii ndo swala bora kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi ukikithirisha kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam utapata khairi katika maisha yako, khairi ya dunia na khairi ya akhira. Tutataja hadithi moja kuonesha fadla ya kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadla ni nyingi. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ameandika kitabu juu ya fadla, khairi gani mtu anapata, faida ngapi mtu anapata. Akataja faida zaidi ya 30 au 33 mtu anapomswalia anapata. Lakini mimi nitataja moja kwa ushahidi wa hadithi ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu aliposema, ya Rasulullah, mimi napenda nikuswalie. Je, wakati wangu wingi kila nikiwa nikikuswalia nikisema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wewe jaribu siku moja umswalie mtume throughout, kisha uangalie khairi utakayopata nyingi. Lakini Ubay radhiallahu anhu aliposema, ya Rasulullah, nitafanya hivyo, nitakuswalia kila wakati, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia bishara mbili, moja ya dunia, moja ya akhira. Kisha Mtume akamwambia, ya Ubay, idhan ukifanya hivyo basi jua ya kwamba tukfa hammuk, mambo yako yote Mwenyezi Mungu atayatimiza, watughfar dhambuk, na madhambi yako utasamehewa. Ndugu Mslamu, ikiwa hapa duniani shida zako Mwenyezi Mungu atakutatulia na akhira madhambi yako utasamehewa, kuna kitu gani umekosa? Ushapata kila kitu. Duniani shida zako Mwenyezi Mungu atakutatulia, kumaanisha utaishi kwa raha. Akhira madhambi utasamehewa, kumaanisha huingizwi motoni. Yule mtu ambaye hakusamehewa madhambi ndo ataingizwa motoni. Aflaht, umefaulu duniani na akhira. Kwa hivyo nawajusia mimi na nahusieni nyinyi, mswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mtakuja kuona khairi katika duniani na katika nafsi yako na katika maisha yako. Katika njia ya kudhihirisha mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu kusoma sira yake salawatu rabbi wasalamu alayhi, kama vile tunavyofanya hapa msikitini. Hii ni ishara kwamba twampenda. Kwa nini? Kwa sababu umetoa wakati wako kuja kumsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataka kumjua, wataka kujua maisha yake yalikuwa vipi, wataka kujua alijitolea mhanga namna gani. Waleta watoto wako ili wapate kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapate kumsikia huyu mtume ni nani. Hii ni ishara kwamba wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hapa tulivyokaa, wallahi mimi nafundisha hii darsa ya sira, toka nianze kufundisha hii darsa ya sira, wallahi mahaba yangu kwa mtume umezidi mimi mwenyewe. Je, nyinyi mahaba yenu kwa mtume imezidi haikuzidi? Naulizeni jamaa. Automatically. Kwa nini? Kwa sababu ukimjua mtu ndo utampenda zaidi. Ukimjua namna alivyojitolea mhanga, na namna tabia yake ilivyokuwa nzuri, na namna alivyokuwa akitupenda, na namna alivyokuwa akituhurumia. Kumalizia, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam lazima awe wampenda kuliko mtu yeyote, wampenda kuliko kitu chochote. Hii ni ishara ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, mmoja wenu hatakuwa na imani, bimaana imani iliyokamilika. Imani yangu na yako haitawahi kukamilika hata akuna ahabba ilayhi, mpaka awe yanipenda mimi kuliko malihi, mali yake, na walidaihi au waladihi, watoto wake pia, wannasi ajma'in, na watu wote. Bimaana kabla kitu chochote, kabla mtu yoyote, baada ya Mwenyezi Mungu, mahaba yake inayokuja ni mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndo inakuja wazazi, watoto, mali, mwalimu wako, mke wako, ndo inakuja baadaye. Na kuna watu ambao wanaompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba watakuja watu watampenda, watampenda na yeye watupenda. Hadithi mbili nitamalizia nayo. Watakuja watu wanampenda Mtume baada yake, na yeye akawa Mtume asema mimi natamani kukutana na hawa watu. Hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa pamoja na masahaba ridwanullahi alayhi, akasema ishtaqtu ila ikhwani, na watamani ndugu zangu, I want to meet them, nataka kuwaona. Masahaba ridwanullahi alayhim wakamuuliza, ya Rasulullah, alasna ikhwanak, je, sisi ndo ndugu zako? Hawa walioko hapa ni makafiri, sisi ndo ndugu zako Waislamu wenzako. Akasema la, bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu, lakini ikhwani, wale ndugu zangu ambao natamani nikutane nao, humu alladhina, ni wale ambao amanu bi, walioniamini, wasaddaquni, wakanikubali, wattabauni, wakanifuata, walam yarawni, hawajawahi kuniona. Natamani nikutane nao hawa watu, watu ambao hawajawahi kuniona. Lakini akitaka kufanya jambo yojiuliza, je, mimi nilifanya vipi? Yojiuliza, je, mtume alifanya vipi? Akisikia Mtume Muhammad asema ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wasaddaquni, ni watu ambao wakisikia nimesema hivi wanakubali, hawaulizi maswali. Wattabauni, na wamenifuata. Kila kitu, swala zao wanataka kuswali kama mimi nilivyoswali, wudhu wao wataka kutawadha kama mimi nilivyoswali, chakula chao wanakula kwa mkono wa kulia kama nilivyokuwa nakula mimi. Kila kitu wataka kuniiga mimi, they want to copy me. Walam yarauni, na hawajawahi kuniona mimi, natamani nikutane nao. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza ya kwamba atakuja mtu katika umma wangu atamani anione hata kama ni mara moja, Atamani anione kwa macho yake, hata akiambiwa mali yako yote toa ili umuone mtume mara moja, angefanya. Imagine kuna watu ambao namna wanavyompenda mtume sallallahu alayhi wasallam, wakiambiwa nyumba yako, gari yako, duka zako, pesa zako tutachukua zote na tutakupatia opportunity umuone mtume Muhammad mara moja, atakubali. Asema maadamu nitamuona mtume na macho yangu, I'm ready. Kuna watu ambao wanampenda mtume kiasi hicho. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mahaba yetu tufike huko inshallah. Aqulu, ndugu zangu katika iman, inshallah katika sira tutaendelea na tutakomea hapa. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Ahsantum wa jazakumullahu khair.